Je, moshi umezidi ndani ya nyumba ya G7? Ni Uhuru Kenyatta. Na kwa William Ruto, ishara za mikono kutuma ujumbe wa aina yake, moshi umezidi. Na upande ule mwingine, Kalonzo Musyoka ndiye aliyekuwa mashakani. Huu ulikuwa mkutano siku mbili baada ya Kalonzo kuonekana kuachwa nje kwenye mkutano huu wa G7. Na hata wakati wa kuondoka jana usiku, swali tunaloliuliza, je, Kalonzo Musyoka yuko taabani? Na je, anahitaji kunyenyekea hivi?
If you are a vice president, you are deputizing the head of state. You cannot relegate yourself to a lower position where you go and listen to Ruto and Uhuru.
Kalonzo Musyoka amekuwa akipiga hesabu ndani ya muungano wa G7, hesabu ambayo bado jibu lake halijapatikana.
Hapana, tutapita katikati sasa, tunapita juu yao.
Na iwapo ameachwa nje na muungano wa G7, swali lingine ni lile la iwapo ataweza kujimudu peke yake bila kushirikiana na wanasiasa wengine.
Kalonzo Musyoka is using the G7 as his political crutches, which means that independently he is not strong, and it can be seen that he's trying to buy political influence on the cheap, because he cannot or does not have the capacity to marshal political influence on his own, except by riding on the wave or on the backs of the other leaders.
Swahiba wake wa karibu Johnston Muthama na wengine wamekuwa wakizungumza kwa niaba yake na kuonekana kufichua mengi yaliyoko ndani ya nafsi ya Kalonzo Musyoka.
They know that he is the threat. He is the man to beat. So they want to use all kinds of tactics to scare him.
Lakini hata kama Kalonzo amefukuzwa kwa G7, Kalonzo hatapewa uongozi kwa hisani. Tuliambia Kalonzo kama mwanaume apambane na wanaume wengine, na yeye ako tayari na amejitokeza.
Anatapatapa kama samaki ambaye ametolewa kwenye maji.
Na matamshi hayo kuibua swala la kutulia kwa Kalonzo Musyoka ndani ya muungano wa G7. Kalonzo pia amekuwa akizungumza matamshi aina hii hadharani.
Unajipiga akili konde kidogo kuuliza Kalonzo atasimama ama hatasimama. Ujue kwamba nitasimama.
Niambiwe Kalonzo, wachia Ruto, wachia Uhuru, niko tayari.
Ni kama ile ya fisi. Ile fisi ambayo inafuata mtu kwa sababu inaona mkono ukienda namna hii. Fisi inafikiria, hii mkono utaanguka lini nikule?
Anayemchukia Ruto na Uhuru ni adui wa Kenya wote, na sisi sote tutamkataa.
Na hata vigogo wengine walipoelekea kwenye mkutano eneo la Nanyuki, Kalonzo hakuwepo. Badala yake alielekea eneo la Machakos kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa naibu wa kamishina wa polisi Mary Mwangangi.
Nimeona juzi mumekick Kalonzo tena out. Sasa hii chama yenu ni kukick watu kila wakati. You must hold people together. Na mimi ningependa kuambia Kalonzo Musyoka arudi ODM kwa sababu huko iko shida.
Purity Mwambia, KTN Leo.